Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bunge letu limejiunga kwenye vyama vya kibunge vya kimataifa kama CPA, PAP, ACPEU, IPU na kadhalika, lakini wote tunafahamu ni kwamba hatushiriki vyema na tatizo sijajua ni nini. Lakini kama hatujui umuhimu, mbona tunafurahia matunda ya ushindi wa Mheshimiwa Masele na Mheshimiwa Mboni Mhita wakati wote tunajua hata kwenda huko walijigharamia wenyewe? Niende kwenye hoja na nitaanza na masuala ya sera za mambo ya nje, yani foreign policy. Mheshimiwa Waziri wakati anaanza kuchangia alisisitiza sana kwamba mwelekeo wetu wa foreign policy hatutakubali kuingiliwa wala kuchaguliwa marafiki. Naomba nimhakikishie na kumkumbusha Mheshimiwa Waziri, najua ana weledi katika nyanda za kimataifa, kwamba sisi kama Tanzania hatujawahi kuburuzwa wala kuchaguliwa marafiki toka enzi ya Mwalimu Nyerere, na ndio maana tulikuwa memba wa nchi zisizofungamana na upande wowote. Katika memba muhimu wa ile Non-Aligned Organization, sisi tulikuwa ni memba muhimu sana na tulitambulika kimataifa. Tanzania ilikuwa inaheshimika kimataifa kwa mambo kadhaa. Kwanza na muhimu, tulikuwa na sera ya kutetea wanaokandamizwa duniani. Mfano, South Africa, Mozambiki tuliwasaidia sana mpaka kufikia kujiondoa katika makucha ya apartheid na wale Mozambiki kupata uhuru wao kutoka kwa Wareno. Sera hizo hizo tulizokuwa nazo dhidi ya South Africa na Mozambiki ndizo tulisimamia sera yetu ya mambo ya nje kwa Palestina na Sahara ya Magharibi. Mwalimu Nyerere alifuta uhusiano wa kibalozi na Israeli kwa kusapoti struggle ya Palestina kudai uhuru. Sasa tujiulize, leo hii tunaenda kufungua ubalozi Israeli. Je, ile kozi ya Mwalimu Nyerere kusapoti uhuru wa Palestina imefikia wapi? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba hali imezidi kuwa mbaya. Wa Palestina ndani ya Gaza na maeneo mengine yanayokaliwa kimabavu wanazidi kuuawa kila siku kadri Israeli inavyoongeza uwezo wake wa kijeshi. Lakini alikadhalika Mwalimu Nyerere na sisi kama taifa tulifuta uhusiano na Morocco kwa kusapoti udaiji haki wa Sahara ya Magharibi chini ya Polisario. Sasa leo tumeacha sera zetu dhidi ya Morocco kwa ahadi ya kujengewa uwanja wa mpira stadium. Tunajivunjia heshima kwa ahadi ya kujengewa uwanja wa mpira ambao Mkapa amejenga pale Dar es Salaam, uwanja wa mpira kwa sapoti ya Wachina bila kuuza nchi wala bila kukiuka misimamo yetu. Na hakika Mheshimiwa Waziri na bunge hili, Mwalimu Nyerere baba wa taifa huko alikolala kaburini Mwitongo anageuka geuka kwa jinsi taifa hili linavyokwenda saizi katika sera ya mambo ya nchi za nje. Diaspora. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, tuache siasa kwenye maisha ya Watanzania wenzetu. Ni lini serikali itatambua Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora? Tuache kutoa ahadi kila siku. Tena nasikia mwakilishi yuko hapa. I hope amekuja ile straight ya jaja kisiasa, kwa sababu wenzake anaowawakilisha wanalia sana kule. Sisi tumekaa kule, tuna mawasiliano kule, tunajua kilio chao. Hata hapa kwenye simu na mawasiliano ya kutoka diaspora, baada ya wao kujua kwamba leo kinaenda kuzungumzwa nini, wametoa nao changamoto zao, wanataka tuzizungumze humu. Wanachotaka watu wa diaspora ni kuruhusiwa uraia pacha kama ambavyo uraia pacha huko katika nchi zingine. Wapewe uraia pacha ili waweze kushiriki kujenga uchumi, sio tu makongamano, mara kualika Zanzibar, mara kualika wapi, mara kualika wapi. Turuhusu sasa uraia pacha, wakati umefika, ili watu hawa waweze kushiriki uchumi wa nchi. Na sasa wanaanzisha hawa watu wa diaspora wanaanzisha kitu inaitwa Tanzania Global Diaspora Council, TGDC. Sasa Tusije sisi na mawazo yetu tunataka kuwasaidia vipi, sijui kuwashirikisha vipi. Wale nao wana exposure, wamefunguka, wanajua wanachokitaka. Sasa inatakiwa tutambue, na ni serikali niambie imejipangaje kufanya nao kazi hiki chombo kipya cha diaspora cha Tanzania Global Diaspora Council ambacho kinaenda kuanzishwa na hawa Watanzania wenzetu katika kusaidia kujiintegrate kwenye masuala ya nchi yao ambao wanaipenda, kwa sababu otherwise mtu kama kashapata uraia wapi wapi anaweza akaamua kuendelea na maisha na kusaidia kujenga kuleta maendeleo kwenye yale maeneo, wakati tungewapa fursa wangeweza kufanya hivyo katika nchi yetu. Hatuna ajenda ya pamoja kwa diaspora. Mzee Kikwete alipokuwa anaenda nje aliwashawishi experts wa Tanzania huko nje warudi kujenga nchi yao, lakini utawala huu uliofuata ukawageuka na kuanza kuwanyanyasa. Mfano ni yule mama Juliet Kairuki wa TIC. Kikwete kaenda kumshawishi South Africa, kaacha kazi yake nzuri, kaacha kila kitu kilicho kizuri kinachoendana na weledi wake, kaja nyumbani kusaidia kutenga. Leo unamwambia kwamba hatuwezi kukulipa huo mshahara mkubwa. Hivi alikuja kwa makubaliano gani kutoka South Africa? Anakuja hapa, tunakuja tunawageuka. Wengine waliambiwa warudi kujenga nyumbani na kuwekeza, wakaanza kurudi kwa wingi, wanajenga nyumba, wakajenga majumba, wakafungua biashara. Leo hii mara waziri wa ardhi anasema hawa sio raia halali, kwa hiyo mali zao zitataifishwa. Tunawatia uoga wa Tanzania wenzetu hawa, wakati walikuwa wangeweza kushiriki vizuri sana katika masuala yetu ya uchumi na nchi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Asante sana mheshimiwa.